Ajabu la nane la dunia.
Kwenye Azam Sports Federation Cup bado bingwa anaweza asiwe Yanga, asiwe Simba
Huko ndo kuna nafasi kubwa zaidi
ya kumpata bingwa mwingine.
bingwa ambaye si Simba wala Yanga kwenye kombe la
Okay, mimi nataka hivi. Yaani sahau kidogo kuhusiana na historia, sahau kidogo kuhusiana na ubora wa hizi timu mbili tulizonazo, twende kwenye uhalisia na kutazama namba. Ligi Kuu Tanzania Bara bado haitupi garantii kwamba bingwa ni Simba au Yanga. No.
hakika.
Bado kuna timu nyingine zinaweza zikawa bingwa. Maana yake anaweza akawa bingwa Mbeya City. Who knows? Mbeya City akiwa bingwa atakwenda Champions League ya Afrika. Kwenye kombe la shirikisho Azam anaweza akawa bingwa. Bingwa anaweza akawa Pamba. Unaelewa? So Pamba atakwenda shirikisho.
Pamba hii hii Oscar ya Mwanza.
Yes, na lazima uipe heshima kwenye hatua hii tulionayo kwa sasa hivi, yenyewe ndio timu ambayo haiko Premier League.
Yes, na imemtoa Dodoma Jiji kufika huko.
Yaani wamepambana kutaka kupanda yes.
Yeah.
Wameitoa timu ambayo ilicheza na Simba pale Dodoma. Simba akashinda bao 1-0 kwa Mbinde.
Kwa sifuri, yes.
Shughuli ilikuwepo pale. Kwa hiyo with no disrespect, Pamba hawako hapo walipo kwa bahati mbaya. Kwa kutazama historia, kwa kutazama mafanikio na quality ya timu mbili, tunaziona Simba na Yanga.
Nakuelewa.
Lakini kwenye numbers, Simba anaweza akakosa ubingwa wa ligi kuu, anaweza akakosa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Yanga anaweza akakosa ubingwa wa ligi kuu, anaweza akakosa ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, na tukawa na wawakilishi wengine tofauti kuelekea michuano hiyo ya msimu ujao.
Lakini Oscar ichukue Pamba yenye mchezaji kama Kevin Yondani, yenye Nyoso na wachezaji wengine wengi tu, yes, wapo kina Kevin Nashon, wabebe kama walivyo wale wachezaji, walete kwenye game dhidi ya Yanga kwenye dimba la Mkapa.
Geita hiyo.
Tuache mambo ya waamuzi, makosa ya kibinadamu ya waamuzi na mipango ya nje ya uwanja. Bado game itakuwa ngumu kwa Yanga.
Game itakuwa ngumu. Game itakuwa ngumu haswa na hasa baada ya kutazama sehemu kubwa ya wachezaji uliowataja wana experience ya Premier League, wana experience pia ya kucheza na hizi timu kubwa za Simba na Yanga.
Yes.
Na kwa bahati mbaya zaidi kuna watu wengi ambao wameondoka kwenye Simba na Yanga hawaondoki vizuri kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo huwa wakikutana na moja kati ya hizo timu ambazo waliwahi kucheza nao huwa wanacheza mara mbili. Yaani huwa kuna kitu wanataka kuapprove kwamba mlituacha kwenye misingi ambayo ilikuwa sawa sawa, then we have quality to fight against you. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ajabu sana. Yaani huwezi kuwatoa tu watu kwenye makaratasi. Dakika 90 ndizo ambazo zinaamua, lakini kwa kifupi sana wanaweza wakaja na wakamsumbua Simba, wanaweza wakacheza na Yanga na wakamsumbua, wakaweza kuondoka na ushindi kwenye mechi kama hizo.
Mie labda sijampata vizuri Jonas hapa, farasi wa vita ya ukiwataja hao wachezaji
Muongeze na Aaron Kalambo.
no, yani hofu yangu unahitaji kitu gani kwenye kuhujumiwa au quality wise, kwa maana unaweza kubato na Yanga.
Kubato.
Kwenye kubato na Yanga, Oscar kajibu sawia kwamba wachezaji wengi ambao Aaron Kalambo ndo golikipa namba 1, kulia anacheza bwana mdogo Duchu katoka Simba, ameshapata exposure ya kucheza kimataifa.
Golikipa wa Geita Gold, yes. Duchu.
Ndani pale anacheza Nyoni, anacheza na Yondani.
Nyoso, kwa maana Nyoso na Yondani.
Yes. Very experienced players. Juu wana bwana mdogo, nimemwona hata mechi ya juzi kaingia substitute, amecheza Yanga, katoka Kosi Mahadhi. Si ndivyo?
Mahadhi wa Mahadhi.
Yes, ni mtu mwenye uzoefu mkubwa. Wana Daniel Yanga kashamaliza Masimba, kamaliza timu zile za top level.
Azam, yes.
Yes, kacheza kimataifa, amecheza professional yule nani. Yes. Kwa hiyo kwa mata hiyo, si ndivyo? Mechi ndio inakuwa ngumu kwa hizi timu kubwa kwa sababu ina wachezaji wasio na uoga.
Lakini hata ukirudisha hivi Jonas, ngoja nikupe mfano michache. Tigana, umeiona Simba kwa mchezaji mmoja mmoja.
Yes. Naam.
Walicheza Sokoine Stadium dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Simba alipata nini pale? Alichezea kichapo.
Alifungwa na Mbeya City.
Simba na weight yake kubwa alicheza Manungu Turiani dhidi ya Mtibwa Sugar, akaondoka na alama moja.
Mtibwa akaondoka na alama moja.
Simba na weight yake kubwa ameenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar, kafungwa na Kiza Diego. Yaani hicho kizazi ambacho nakitaja ndio kizazi cha Hamisi Kiza Diego.
Diego, yes.
Mnyama alikufa pale.
Ndio.
Angalia mechi ya Young Africans na Namungo ambayo ilichezwa kule Lindi.
Yes.
Lindi.
Yaani sio kama sio chupli chupli na hayo mazingaombwe, Yanga angekufa pale.
Yanga alikufa
Asingetoka.
Yeah.
Ukijaribu kutazama aliyokuwa anamzuia ni kina Kichuya, ambao ndio hao hao wanaonekana kama wako outdated, ni wachezaji ambao hawana quality ile, lakini walimtabisha pale.
Yes, yes. Alimtabisha.
Mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi sana kwenye kutafuta matokeo.
Ni mchezo ambao unahitaji teamwork. Yes, we respect individual brilliance, lakini teamwork ina determine sana uelekeo wa timu husika.
Yule Daniel Yanga anasimama twin striker na George Mpole.
George Mpole ambaye ndo top scorer wao Geita Gold.
Kazi ya mikono yangu. Yes, bwa mdogo yule nimepata kumfundisha.
Haya bwana, natamani kuiimba sana Pamba lakini rekodi zitaongea na namna ambavyo dakika 90 za mchezo huu wa Simba dhidi ya Pamba, kombe la Azam Sports Federation ndilo ambazo tunasubiri kufahamu nani atakuwa mbabe na kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali.
Ana umbo na ana uwezo.
Kama Simba akitolewa na Pamba na Yanga akatolewa na Geita Gold, tafsiri yake itakuwa ni kanda ya Ziwa Dabi sasa, Pamba dhidi ya Geita.
Mkorofi sana.
Tusubiri kuona.
Naitamani sana hiyo yani.
Mimi mwenyewe naitamani sana itokee, ndoto ya kweli hiyo.
Hiyo ndio dabi sasa yani. Ya kanda ya Ziwa yani.
Na uzuri nusu fainali mechi moja Arusha, mechi moja Mwanza.
Hiyo tamu hiyo yani. Hiyo ndio mechi sasa ya kusubiri yani. Hiyo ndio dabi inakuja huko yani.
Utamani ukiona Simba na Yanga wakicheza.
Hapana. Hao wana shughuli yao, wako kwenye ligi hapa.
Watulie kwanza.
Tukutane huko.
Kama ulipitwa kidogo nikutajie tu ratiba ambayo imetoka. Yanga atacheza na Geita Gold, Simba atacheza na Pamba, Azam atacheza na Polisi Tanzania, Coastal Union wagosi wa Ndima watacheza na Kagera Sugar. Mshindi kati ya Yanga na Geita atacheza na mshindi kati ya Simba na Pamba, wakati mshindi kati ya Azam na Polisi Tanzania atacheza na mshindi kati ya Coastal Union na Kagera Sugar, na mshindi baada ya hapo ndio fainali ya kumpata bingwa wa michuano hii ya Azam Sports Federation. Hii ni preview, tulikuwa tunatazama draw ya michuano hii ambayo leo imeweza kutoka na tunaenda kutafuta sasa bingwa ambaye atatuwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Oscar Mzee wa Kaliwa, Ticha Tiga na Lukinja, mimi naitwa Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Maziko. Tunaifunga hivi preview na kukumbusha kucheza mshindi wa milionea wakati wote ukiwa na simu yako.